Shikamoo Mzee Korongo.
Alhabibi, hujambo?
Sijambo mzee, nashukuru kukutana na wewe siku ya leo. Unakutana na mtangazaji wako Hamida Hassan ndani ya Sheko TV Online. Karibu.
Mimi ni karibu ndio maana ukaniona, ningekuwa mbali usingeniona. Nashukuru sana kwa karibu yako.
Mzee, nimekuona unachana sana. Hivi ulianzaje kuchana chana? Yaani wanaochana ni vijana.
Sasa hapa unapotaka kuchana utakunishtaki. Wewe nikichana utashona.
Mzee, namaanisha kuimba.
Aha, kuimba. Hapo nimekuelewa. Unajua kuimba si kwa sababu ya utu uzima. Mimi ni mwigizaji. Unajua sanaa haina mzee wala mtoto. Inategemea mwenyewe unavyojiweka, unataka sanaa ipi? Ya kuimba, kuchora, kuchonga, kuigiza, hivyo.
Lakini mzee, mara kwanza nimekuona kwenye filamu na ninaomba uwakumbushe tu watazamaji umecheza filamu ngapi, baadhi unaweza ukazitaja.
Movie nimecheza nyingi kusema kweli toka wakati ule. Kuna movie inaitwa Sanda Nyeusi, nilikuwa na Cloud wakati huo na Badla, shanifahamu Hashim Kambi. Afu sinema inaitwa Kimya, niko na Singo Mtambalike, shanifahamu nilikuwa na Nisha. Ni movie nimecheza na Mariam Jengua, Mariam Majuto, Msisiri, Gabo Zigamba, Duma, Niva, kina Nisha, Odama. Yaani wasanii wengi nimecheza nao sinema kusema kweli, vijana kwa wazee.
Lakini mara nyingi sana umeonekana kwenye filamu we na Bi Mwenda mnacheza sehemu ya uchawi, labda watu wanawachukuliaje baada ya hapo?
Wachawi kweli. Unacheka nini?
Kwa hiyo mnashiriki kabisa kwenye uchawi. Hebu tuelezee kidogo hapo.
Unajua mimi na Bi Mwenda tukipewa script tunaifanyia kazi, tunafanya rehearsal. Bi Mwenda umeona script ina sini za kichawi humu. Sisi sio wachawi, tunafanyaje? Kila mmoja anakwenda kimpango wake. Mimi binafsi huwa naenda kwa waganga, naenda kwa waganga, piga story, naenda kupiga talamli. Lakini baadaye bwana, sikiza mzee wangu, mimi nimekuja hapa sio kwa kutibiwa. Hebu chukua kidogo dogo hichi. Mbona kazi yangu hii? Nataka nicheze kama mchawi. Je, wachawi huwa wanafanya vipi? Wanakuelekeza, lakini kuna mipaka yake. Act, lakini swala hili hapa usili act. Ukiact hii unatafuta balaa na wenye shughuli yao. Kwa hiyo ndio hivyo.
Nyinyi sio wachawi, lakini kwa vitu mnavyovifanya mtu anaweza akafikiri nyinyi ni wachawi, maana wachawi hawachagui. Je, mmeshawahi kutestiwa na wachawi wenyewe?
Wallahi leo watu lali huko nakwambia kankuja huncheze korogo kwa bado hasa. Nakwambia leo pwani changari kuchangia nchawi hapa. Nishatestiwa Unguja ninapokuambia, nishatestiwa vidole hivi hapa nakwambia, nishakata vidole vitatu hivi. Hivi vidole unaona vidole fika vidole hivi katika vidole hivi. Fahamu ngwangefunga gari. Fahamu sini ya mwisho ngafunga mlango pa wankata vidole hivi hapa katika. Unguja. Fahamu.
Sasa vimekatika, mbona tunaviona viko sawa hapo?
Kucha wewe, ushafahamu kucha hizo nakwambia. Pisha unga. Kwanza mimi sio unaposema watu wanatoa watoto wa wachawi, unatoa wewe ndo mchawi. Mimi sio mchawi, la Bi Mwenda sio mchawi. Bi Mwenda handsome girl, mimi handsome boy.
Hata wachawi wapo ma handsome na ma beautiful.
Uliwajuaje mama?
Sinawaona na tunasikia wengine kama hivi wewe ambavyo umesema sio mchawi, lakini kuna watu wanahisi wewe ni mchawi kwa vitendo unavyovifanya. Bora mpaka uwaelezee kwamba mimi sio mchawi.
Kwa hiyo katika wale na mmoja wapo.
Hapana mzee wangu, naomba tuingie kwenye mziki. Ulianza lini mziki? Maanake nakuona sasa hivi kwa kweli vijana wakikaa vibaya unaweza ukawapiku.
Mimi kwanza ninaimba toka niko skuli. Kwa naimba kwaya skuli na kuimba hizi nyimbo za kisasa au singeli. Unajua kama nilivyokuambia pale mwanzo, unajua yani msanii kuna sekta nyingi. Nategemea mwenyewe unajipanga vipi. Mimi binafsi napenda kuimba, napenda kuigiza, napenda kutangaza kwa sababu kuna kipindi pia nilikuwa Abu Radio Morogoro. Shanifahamu, nilikuwa na kijana mmoja tu ya Hali Mangwe uwanja Taifa kutangaza mechi ya Yanga na Mbeya City na Prison. Mimi nilikuwa uwanjani. Kwa hiyo mimi naweza pia naweza kutangaza, kuimba na kuigiza. Singeli naimba, Bongo Flava naimba, hivyo yani, au sio mwanangu?
Hongera sana mzee, una vipaji vingi sana. Tunaomba utuchanie kidogo ile nyimbo yako ambayo iliwainua wamama wote pale ukumbini.
Nimedata naye, she's so nice, simuachi yeye. She's so nice, nimedata naye. She's so nice, simuachi yeye. You know me baby, you know me, say Korongo, Koro, Korongo. We mtoto umekuja kuja kwangu, nimekutoa kutoka Bongo kuja hapa nikupe michongo. Ni unazingua mapenzi siku zote hayana mtoto wala mkubwa. Jia kitu gani unataka kwangu? Bongo zipo, mane zipo, hela zipo, mapenzi yapo. Jia come to baby.
Asante mzee wangu, hongera sana. Nyimbo nyingine ambazo umejipanga kutoa ziko ngapi?
Mapenzi ya uswazi ama kweli yana kazi, ukipita na demu wanabaki bumbuwazi, kwani kipi cha ajabu kuwa na wangu mpenzi, kanipenda na mpenda na kumbuka zangu enzi. Hiyo nyingine hiyo.
Una nyimbo ngapi kwenye albamu yako?
Ziko nyimbo tano. Kuna nyingine naendelea kuiandika na ndaimba na kijana mmoja aitwa Made Milan. Nimemshirikisha Made Milan. Hiyo nyimbo nimelenga sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinsi gani anapambana kuendeleza jahazi na kijito alichoachiwa na marehemu Magufuli. Unafahamu eh?
Nimekufahamu mzee wangu. Lolote ambalo ungependa kuwaambia vijana wanaoendelea kwenye sanaa unasemaje?
Kwanza nidhamu. Kwa hiyo na nidhamu, adabu, kuheshimiana. Mkubwa amheshimu mtoto na mtoto amheshimu mkubwa. Mtoto akipewa nafasi itumie vizuri. Bila nidhamu huwezi kufanikiwa. Na usilenge kitu kwanza, lenga utu, kitu itakuja baadaye. Sisi mpaka nafikia hapa, mwandishi amenitafuta kwa sababu ya nidhamu yangu. Nisingekuwa na nidhamu ningepotea huko tu nilipotoka huko. Lakini sisi tuko kwenye makundi ya sanaa tufanye mazoezi, kuna shirikisho, kuna kaole, kuna kidedea. Yalikuwa makundi yanashindana kwa utendaji wa kazi. Nani katoa tamthilia nzuri wiki hii? Na ndio maana ukuta wasanii wengi wametoka na nidhamu, lakini sasa hivi hivyo havipo. Sasa ili wafanikiwe wafuate nyayo zetu sisi zenye kheri, lakini za kipumbavu waziache.
Kwani na wazee pia wana sanaa za kipumbavu?
Mimi mwenyewe mgeni hata sielewi.
Nashukuru mzee wangu, labda una lolote la kuambia?
Ni kwamba wasikose kusubscribe kwa Sheko TV. TV nzuri na maadili, wanafuata watu popote pale. Kwanza mimi nashukuru na hapa hongera pia kwa sababu mmejitahidi kunitafuta mpaka kuliko kwa Shamo Mbezi Beach mmenifuata. Mimi nakaa Mbezi ya Kimara, lakini mwambie niko Mbezi Beach, mmetoka huko mliko mmenifuata palipo. Hongera sana kwenu.
Tunashukuru sana, karibu tena.
Hakuna shaka nimekubali na karibia wakati wote. Mimi ndo Korongo mchongo ng'ombe madogo kijikombogo utatoka magondongo kitu mkenge ndio sompala kazi show show msiba shoga na matanga. Big up.